Salimu Msemo, wakili wa serikali, leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2020 kwenye Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Uhujumu Uchumi na Rushwa, mbele ya Mheshimiwa Jaji Lilian Mashaka, imewatia hatiani mtu na mke wake kwa maana ya Ayubu Mfaume Kiboko na mke wake Pilly Mohamed Kiboko kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride zenye uzito gramu 251.25. Na tukio lililopelekea kutiwa hatiani kwa watuhumiwa hao ilitokea tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2018 ambapo walikutwa na dawa hizo nyumbani kwao eneo la Tegeta, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, na walikamatwa tarehe hiyo kwa kupitia kwa maafisa au askari kutoka mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Katika kuthibitisha shauri hilo, upande wa mashtaka walileta jumla mashahidi 6 pamoja na vielelezo 16.
Hivyo vielelezo ambavyo mahakama inasema virudishwe kuwa ni vielelezo gani?
Katika utoaji wa vielelezo hivyo, kuna vielelezo ambavyo vilikuwa vinahusisha dawa hizo tulizosema gramu 251.24 ambayo ilikuwa inatambulika kama kielelezo P11A na P11B. Mheshimiwa Jaji ametoa maelekezo kwamba vielelezo hivyo viwe destroyed kwa maana kuharibiwa, na vielelezo vingine vyote vilivyobaki ambavyo viliorodheshwa kwenye hati ya kukamatia mali vinatakiwa kurudishwa kwa washtakiwa kwa sababu havikuhusiana na kesi hii.
Tukumbushe kosa kidogo.
Kosa ni kupatikana na dawa za kulevya. Tunatumia neno trafficking ikijumuisha pia kupatikana, kusafirisha na vitu vingine vya namna hiyo. Uzito wa dawa za kulevya gramu 251.25. Aina ni heroin hydrochloride.
Hivyo vielelezo ni labda tungependa tuvijue ni vielelezo gani, sema pili.
Vielelezo vilikuwa vingi vya namna tofauti tofauti. Kuna vielelezo ambavyo ni nyaraka kwa maana files mbalimbali, kuna vielelezo ambavyo ni kadi za benki. Vielelezo vilikuwa vya namna nyingi, na pia kulikuwa na vielelezo ambavyo vilikuwa ni mifuko iliyokuwa na unga ambao ulikuja kubainika kwamba hazikuwa dawa za kulevya. Vyote hivyo vimeambiwa virejeshwe kwa watuhumiwa.
Pengine tufahamu kisheria.
Lakini nyinyi kama serikali, wewe kama wakili wa serikali sasa, hii hukumu hii ambayo imetolewa umeridhika nayo?
Hapa tunapozungumza nimetoka kupokea hukumu. Kwa swala la kuridhika au kutokuridhika, cha kwanza tumezungumzia kwamba ametiwa hatiani. Hiyo kwetu tumeridhika kwa sababu tulikuwa tunaendesha kesi ili iweze kutiwa hatiani, maana yake ndicho tunachokihitaji cha kwanza. Swala la adhabu iliyotolewa kama mlivyosikia, imetolewa adhabu ya miaka 20. Sheria imeainisha kwamba hiyo ndio adhabu ya chini. Kwa kama kutakuwa na kitu kingine, taratibu nyingine, hiyo ni baadaye. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba tumeendesha kesi na imeonekana tumethibitisha kesi yetu bila kuacha shaka. Na hilo ndio la msingi kwa sasa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.